Katika dirisha hili la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Natumai umeweza kusikia habari za mchezaji wa klabu ya Yanga kuweza kupotelea airport, na mchezaji huyo ni Fabrice Ngoma. Na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanasema kwamba Simba ndio imeweza kufanya umafia huo wa kuweza kumchukua mchezaji airport na kuondoka naye. Hivyo basi, hii leo Best TV tutakwenda kuangaza historia ya Fabrice Ngoma, lakini pia ana CV gani ambapo mpaka inafanya vilabu vikongwe nchini Tanzania Simba na Yanga viweze kumgombania mchezaji huyo, na ukweli kuhusiana na kuweza kusajiliwa na klabu ya Simba tutakwenda kuweza kuangaza hapa hapa Best TV. Cha kufanya mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata habari zenye uhakika kutoka hapa hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Fabrice Luamba Ngoma ni mzaliwa wa tarehe 22 Januari ya mwaka wa 1994. Alizaliwa katika jiji la Kinshasa pale nchini Kongo. Hivyo hivi sasa ana umri wa miaka 29. Kutokana na umri wake bado ana miaka mingine minne au mitano kuendelea kusakata kandanda, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wenye umri kuanzia miaka 35 wanafanya vizuri, akiwemo Saido Ntibazonkiza. Hivyo umri wa Fabrice Ngoma bado unaruhusu kuweza kusakata kandanda. Fabrice Ngoma safari yake ya soka ilianza mnamo mwaka wa 2013 mpaka sasa ameweza kupitia katika vilabu 8, lakini katika hivyo vilabu 8 ambavyo ameweza kupita Fabrice Ngoma, vilabu vikubwa ni vichache. Hivyo basi tutakwenda kuweza kuangaza vilabu hivyo vikubwa ambavyo Fabrice Ngoma ameweza kupitia, na kimojawapo kiliweza kumpa kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la CAF. Ni klabu gani ambayo aliweza kwenda Fabrice Ngoma mpaka akaweza kupata kombe hilo la shirikisho barani Afrika? Tuendelee kutazama video hii mtazamaji. Miongoni mwa vilabu vikubwa alivyoweza kucheza Fabrice Ngoma katika ile orodha ya vilabu 8 ambavyo amecheza ni AS Vita Club mnamo mwaka wa 2017, ambapo alidumu hapo kwa misimu miwili, kwa maana kwamba msimu wa mwaka 2017-18 na msimu wa mwaka 2018 na 2019, na baadaye akaonekana na kiwango bora kweli kweli na klabu kutoka katika nchi za Kiarabu. Hapa nazungumzia klabu kutoka pale nchini Morocco, hapa naizungumzia Raja Casablanca, wakaamua waweze kumsajili Fabrice Ngoma. Hivyo Fabrice Ngoma aliweza kusajiliwa na klabu ya Raja Casablanca mnamo mwaka wa 2019, ambapo akiwa katika klabu hiyo ya Raja Casablanca aliweza kucheza misimu miwili, kwa maana kwamba msimu wa mwaka wa 2019 2020, lakini pia msimu wa mwaka 2020 na 21, na akiwa katika msimu huo wa mwisho, kwa maana kwamba 2020 21 aliweza kutua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Raja Casablanca, miongoni mwa klabu kongwe na kubwa pale nchini Morocco. Na wengi wetu tunaifahamu klabu hii ambayo iliweza kuifunga klabu ya Simba nje ndani katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hivyo mpaka hapo tumeweza kufahamu ya kwamba mkali bwana Fabrice Ngoma kuweza kucheza katika klabu ya Raja Casablanca, hiyo ni miongoni mwa CV kubwa kweli kweli, kwa sababu tunatambua ya kwamba katika vilabu vya Waarabu huwa hawachukui wachezaji wabovu. Hivyo Fabrice Ngoma ni miongoni mwa mchezaji mkubwa kweli kweli na ni miongoni mwa CV yake kucheza katika klabu ya Raja Casablanca. Lakini pia ameweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana kwamba CAF Confederation Cup. Hiyo ni miongoni mwa CV kubwa kweli kweli ambayo inambeba zaidi Fabrice Ngoma. Ndiyo maana pengine vilabu hivi vya Tanzania Yanga na Simba wakawa wanamgombania. Na baadaye aliweza kuondoka katika klabu ya Raja Casablanca akatimukia katika klabu ya Al Fahel, kisha mnamo mwaka wa 2023 akajiunga na klabu ya Sudani, hapa nawazungumzia Al Hilal Omdurman, ambapo hakuwa na wakati mzuri kweli kweli baada ya kuweza kupata majeraha, na alipoweza kurejea hakuwa na namba kulingana aliweza kutoka katika majeraha, na ripoti zinaeleza kuwa Fabrice Ngoma yeye mwenyewe ndiye ameomba kuondoka, na tena ameweza kuvunja mkataba yeye mwenyewe katika klabu ya Al Hilal Omdurman kulingana na kuweza kukosa nafasi baada ya kuweza kutoka katika majeraha. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba hapo awali upepo ulikuwa ukivumia katika klabu ya Yanga, lakini sasa hivi upepo umebadilisha mwelekeo, kwa maana kwamba upepo wa Fabrice Ngoma umehamia katika klabu ya Simba, na mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 Fabrice Ngoma aliweza kutua nchini Tanzania, ambapo aliweza kupotelea airport kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na katika mazingira hayo, moja kwa moja klabu ya Simba ikaweza kuhusishwa kuweza kunasa saini yake mkali bwana Fabrice Ngoma, ambapo mpaka hivi sasa wadau wa soka hawaelewi nini kimeweza kutokea airport. Lakini kupitia vyanzo vyangu, ripoti zinaelezea kwamba ni kweli klabu ya Simba inaye mchezaji huyu Fabrice Ngoma na tayari ameshaweza kumwaga wino katika klabu ya Simba. Hivyo mashabiki wa klabu ya Simba, kama ulikuwa ukipata tetesi ya kwamba Fabrice Ngoma ataweza kujiunga na Simba, tayari mwamba huyo ameweza kujiunga na klabu ya Simba na tayari ameshakwisha kumwaga wino. Kulingana na ripoti ambazo zimeweza kunifikia mezani, Fabrice Ngoma ni mnyama na ni miongoni mwa mchezaji ambaye alizungumziwa sana na klabu ya Yanga, lakini pia viongozi wa klabu ya Yanga akiwemo afisa habari wa klabu ya Yanga akisema ya kwamba namba 6 hatari kweli kweli atatua nchini, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Huu ni umafia ambao hutumika sana katika mpira. Ikumbukwe katika issue ya Eden Hazard, lakini pia William, ilikuwa ni mambo kama haya haya, unaitwa ujanja kuwahi. Huyo ndio mkali bwana Fabrice Ngoma ambaye ameweza kujiunga na klabu ya Simba. Wakala Fabrice Ngoma aliweza kuja nchini Tanzania mapema na akaanza kuzungumza na klabu ya Simba baada ya kuweza kumpeleka mchezaji mmoja katika klabu ya Azam. Kwa hivyo Simba tayari wameshaweza kupata mseleleko, wakati huo Yanga wao wakisubiri mchezaji aweze kufika huku wamalizane naye, mambo yakachenjia juu kwa juu, kwamba gia ikaweza kupangwa angani kwa angani na Fabrice Ngoma sasa ni mnyama. Mtazamaji wa Best TV, lakini pia mdau wa soka, mshabiki wa klabu ya Yanga, mshabiki wa klabu ya Simba, unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na Fabrice Ngoma kuweza kujiunga katika klabu ya Simba. Upi ni mtazamo wako? Kwanza kabisa, Simba atakuwa amepata mchezaji wa aina gani? Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Fabrice Ngoma ni miongoni mwa kiungo hatari kweli kweli, namba 6 bora. Unaweza ukaandika hapo mtazamo wako. Lakini pia kuhusiana na sakata la mchezaji kuweza kupotea airport, unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.